Ati mimi nitoka kwa nyumba, ati Ruto ndio huyu ananyonga Gachagua hapo chini. Ati Ruto wacha, Ruto wacha. Mimi niko juu ya ghorofa. Hata kama ni maji yangu ndio namwagilia Ruto, at least asisweat sana. Naomba William Samoei Ruto. Umejua mimi nasemanga sitaki Rigathi Gachagua, mnafikirianga na joke. Mimi niko serious. Na siku yenye nitapata Rigathi Gachagua hivi macho kwa macho, nitakuwa napiga na record na nipost kwa TikTok. Mtakutana naye kwa TikTok. Na ndio kwa maana nilisema hapa, hawa vijana waache kulia ati kazi hakuna. Tafuta Rigathi Gachagua, ukimpata na kupea 10,000. Mtafutie Rigathi Gachagua. Ukimuona wewe usimshike, niambie tu Rigathi Gachagua nimemuona mahali fulani. Nitaenda kumfunga na kamba ya ng'ombe. Nimlete mpaka hapo kwa bunge. Huyu ni mtu simtaki. Na ile siku nitasikia ameshikwa tu amewekwa pale Inda. Mimi mwenyewe nitaenda hapo kwa geti ya Inda, nipige tu polisi ngumi, nishikwe niwekwe hapo ndani. Nipatane na Rigathi Gachagua. Atatoka walai ati nimesimama na Rigathi Gachagua. Atajua kwa umbwa ni nini. Atatoka hapo kaa nimemchora Mount Elgon, Mount Elgon. Huyu mtu simtaki, mnafikirianga ni joke. Subaru gani my friend? Mimi sasa niko kwa serikali na kutusi na ninakushika. Mimi hata Rigathi Gachagua kuwa president, mimi hainitishi mahali. Hakuna sumu Rigathi Gachagua anaweza piga Lake Victoria samaki kufe. Hakuna sumu anaweza piga omena kufe. Kwa hivyo mimi 2027 mwenye atakuwa president akuwe. Lakini mimi kitu nimesema siwezi toka niende maandamano ati naenda kuandamania Rigathi Gachagua. Mimi hata nione Rigathi Gachagua wameshikana na tai na William Samoei Ruto chini ya ghorofa yetu, mimi nashangilia tu nikiwa kwa ghorofa. Ruto huwa, Ruto, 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 Ruto. Hakuna kitu mimi naweza enda maandamano. Ati mimi nitoka kwa nyumba, ati Ruto ndio huyu ananyonga Gachagua hapo chini. Ati Ruto wacha, Ruto wacha. Mimi niko juu ya ghorofa. Hata kama ni maji yangu ndio namwagilia Ruto, at least asisweat sana. Ruto huwa, Ruto huwa. Mimi na celebrate. Hakuna Mr. Speaker. Alafu ndio unasikia mtu anakuja hapa, ana support sijui Gakuya, sijui nini. My friend Mr. Speaker, Gakuya, mtu mwenye amekuwa mbunge sijui miaka ngapi, hajawahi ongea kwa parliament. Huyu mtu hakutarajia kuwa mbunge. Huyu mtu, hawa ni wenye wanawachanga shule hapo Mount Kenya kwa class 7. Umejua hawa watu wa Mount Kenya mwenye amesoma kabisa amefika class 7. Anatoka huko anakuja Muthurwa. Hawa ni watu wa Muthurwa my friend. Huyu yeye alikuja Nairobi kuuza nyanya na njahe. Bahati mbaya akaangukia ugavana, akaangukia ubunge. Alafu ndio mnataka kutuambia ati akuwe gavana. Sasa huyu Gakuya anaweza kuwa gavana Nairobi, ati gavana wa Kalonzo Musyoka, mtu mwenye anaongea Kisungu nini Karen, akuwe gavana ya Ruto, akuwe gavana ya Babu Owino my friend, akuwe gavana ya Agnes Kagure billionaire my friend. Hiyo ni kitu iwezekani na certificate ya River Road, Mr. Speaker. Huyu ni mtu my friend, mimi ingekuwa ni uwezo wangu Mr. Speaker. Kuna watu wawili Mr. Speaker. Kuna watu wawili hii Kenya Mr. Speaker. Kuna huyu Gakuya na kuna huyu Rigathi Gachagua. Umejua wanafanana kisura. Mimi ningeomba tu Ruto Mr. Speaker. Nikimalizia. Oya kidogo tu. Nikimalizia, mimi ningeomba William Samoei Ruto. Huyu Rigathi Gachagua na Gakuya juu wanafanana. Nimewaangalia wanafanana. Mr. Speaker, mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mr. Speaker, mimi venye nimesimama hapa, mimi ni Raila mifupa, Ruto damu. Na mimi naenda ku Mr. Speaker, mimi nakasirika sana Mr. Speaker. Nikikaa hapa nasikia venye vijana wana debate kwa bunge Mr. Speaker. Nashangaa naangalia vijana hivi mpaka nasema au vijana wamezaliwa wapi Mr. Speaker? Ati mama ya mtu na baba ya mtu wako nyumbani, mabrothers wako wako nyumbani, sisters wako wako nyumbani, wanakungojea uende ujenge ndio wajenge. Wewe uko bunge la Mwananchi Jacaranda una kampeni ya Gakuya. Mr. Speaker, kwani hii ni laana yenye tumelaaniwa nayo hii? Hii laana si Mungu ashuke atoe hii laana mwenyewe. Ati brother yako anakungoja uende ujenge ndio ajenge. Wewe ndio tegemeo nyumbani. Wewe uko Jacaranda na kampeni ya Gachagua. Surely Speaker. Kwani wewe huna nyota? Uoni tu Rigathi Gachagua ni mtu ambaye hakuna mahali anaweza enda Mr. Speaker. Kuna vitu za kuangalia tu na macho Mr. Speaker. Na mimi ndio nawaambia. Hii ndio kwa maana support William Samoei Ruto. Kwa sababu William Samoei Ruto amejua kitu ambayo inaitwa regional balance. Ana balance hivi. Oh, si tumekuwa tukinyamba moshi.
Tukienda maandamano tunapigwa tear gas, tunanyamba moshi. Sasa amechukua hiyo pepo. Sasa watu wa koti pia wanyambe moshi. Sasa tena tutulie tulie tukule kule kidogo, watu wa koti kubwa wanyambe moshi. Tukifika 2027 hapo bado watu wa koti kubwa watakuwa na nyamba moshi, Mr. Speaker. Sisi bado tutakuwa kwa serikali, Mr. Speaker. Ikifika 2032 tutaangalia, tutabalance. Tuone kama wasi atapewa anaweza kula moshi kidogo, Mr. Speaker. Saa hii Ruto ana balance Kenya, Mr. Speaker. Kwa hivyo ni mambo mzuri sana, Mr. Speaker. Mimi nawaambianga hapa kila siku ya kwamba hata 2027 hii election inakuja, hii ndio election itakuwa boring kabisa. Kwa sababu Mr. Speaker, sisi kama watu wa ODM, sisi mtu mwenye ningetoka niende nimpigie kura, nikishapiga na naenda bure, sijalipwa hata shilingi moja. Natoka kwa nyumba sijakunywa chai, niende nipige kura bure, nilinde hiyo kura bure, tushindwe, niende maandamano bure, niuliwe bure. Alikuwa anaitwa Raila Amolo Odinga. Huyo ndio ningemfanyia hizo vitu bure. Raundi hii hao wenye wako, Mr. Speaker, hakuna mwenye anaweza kufanyia kazi ya bure, Mr. Speaker. Hakuna. Kwa sababu Ruto hata anihitaji sana. Ruto obvious anaenda kuwa president. Kazi yangu ni kidogo tu. Mimi nisipige kura. We, mimi ni business community. Kitu masaa 5 hivi niteremke town niangalie kama kuna maandamano hivi hivi, Mr. Speaker. Mimi pia raundi hii biashara yangu ya kuuza dawa ya mende sumu ya panya isiharibiwe. Hiyo ndio kazi yenye Ruto amenipea, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, raundi hii Ruto atawin tu Nyalodia. Asubuhi na saa 5. Asubuhi ya saa 5 Ruto ashatangazwa. Saa hiyo saa tuko tu Migingo Island, sisi tunakula samaki, Mr. Speaker. Huku kwingine kama hujui kuswim, Mr. Speaker, usihangaike kwenda huko. Kwa sababu huko wenye wamejua kuswim ndio wanataka kwenda, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kuambia Wakenya, sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga, Raila ndio tungetoka tuende tumpigie kura bure. Hao wenye wamebaki, Mr. Speaker, si lazima mimi nipige kura. Mimi naweza angalia tu kwa balcony, Mr. Speaker. Mimi naweza kaa tu hapo kwa balcony niangalie venye mbio inaendelea Githurai 45. Nikiona koti imeanguka huku, ha? Naona koti ingine imeanguka ikienda huku Githurai 44. Mr. Speaker, hiyo ndio furaha yangu. Mimi sasa hiyo nasele tu hivi nasele. Mimi ikifika 2027 hapo, ikibaki 3 months nanunua TV. Ile TV nilikuwa nimeuza nanunua, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga alikuwa amesaidia watu wengi na alikuwa ameumiza watu wengi. Mr. Speaker, mtu kama polisi sahi ukimuuliza ya kwamba Raila alikufa, unasikia mzuri ama vibaya? Huyo polisi kwanza atalia alafu aanze kucheka. Kwa sababu ako mara mbili, Mr. Speaker. Umejua Raila Amolo Odinga alikuwa anatetea polisi ili polisi asidhulumiwe. Si ni kweli? Atalia Raila. Kwingine pia akikumbuka, huyu ndio mzee mwenye alikuwa ananiweka na mjengo town jioni. Umejua sisi tulikuwa tunaenda maandamano, unapata tumesukuma mawe inatoshana hivi. Tumetupa pale town center. Ikifika hii masaa, William Samoei Ruto anatuma mapolisi, endeni mtoe vitu za Raila alitupa huko. Mapolisi wanaweka bunduki chini, wako mjengo kusukuma mawe yenye Raila aliweka. Mr. Speaker, Raila ndiye amesumbua mapolisi sana na ndiye amewasaidia sana, Mr. Speaker, kwa sababu Raila alikuwa anasema tu on Tuesday, na hiyo maandamano yake ilikuwa inawekwa tu Tuesday na Thursday, siku yenye mapolisi wamechoka. Sasa mapolisi, yeye anasema on Tuesday, on Tuesday. Akishamaliza maandamano, yeye anarudi sasa ana watch kwa TV. Anaona mapolisi sasa wameweka bunduki chini. Sasa ni mjengo. Polisi amebeba mawe anatoa kwa ngori. Tena kesho on Tuesday, polisi akisikia anasema tu mzee ataniua na mjengo. Mr. Speaker, umejua wakati Raila alikuwa polisi akiajiriwa, hata ndio kwa maana ulikuwa unaona Mr. Speaker, mtu hata anachukuliwa aende polisi, anakataa Mr. Speaker. Kwa sababu haikuanga ni kazi ya polisi, ni mjengo Mr. Speaker. Polisi ya Kenya anaweza maliza 20 years, hajawahi enda vita, hajawahi shika hata mtu mmoja. Lakini mawe zenye ametoa kwa maandamano, mawe lori mbili, mtu mmoja. Kwa hiyo Mr. Speaker, sisi mtu mwenye ningempigia kura na nitoke niende maandamano na nilinde hiyo kura yake na niuliwe juu yake, alikuwa Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. Raundi hata Mungu pia anaweza kukulaani sana kama unaweza uliwa juu ya Gachagua.
Ati mimi nitoke niende maandamano ya Gachagua. Ati niulizwe Nywele Sosi unaenda wapi? Anaenda maandamano. Kufanya nini? Ati na maana. Nini imefanyika? Ati Gachagua ameibiwa kura. My friend. Kwani hata nyinyi bwana, hamjui kifo yenye nafaa mkufie bwana. Mimi nikufie Rigathi Gachagua. Mimi nikufie Rigathi Gachagua. Mr. Speaker, kuna vitu inafaa muambie hao vijana ukweli. Rigathi Gachagua hata kama sasa una support. Mimi umejua hii Kenya uanga nimebelieve ya kwamba Rigathi Gachagua ndio Silolana, hakuna Silolana kama Rigathi Gachagua. Ya kwamba nikiona mwana bunge hapa ana support Rigathi Gachagua, nashangaa jameni. Kwani umaskini yenu imekufuata mpaka Jacaranda? Ati tena umetoka tu nyumbani huko, umepanda gari, umeshuka country bus, umekuja mpaka hapa Jacaranda. Alafu unaanza kutaja nani? Sijui Mbuta Lukanzu. Ati Mbuta Lukanzu tosha, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaambie Mr. Speaker. Hii Kenya, William Samoei Ruto kwa saa hii, sisi tunakupenda tu bure kwa sababu tuliwachwa kwa mkono yako Mr. Speaker. Na sisi tunapenda William Samoei Ruto. Mimi saa hii Mr. Speaker, mimi nasikianga watu wengine wanasema ati oh, uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya. Mr. Speaker, uchumi ni mbaya na hakuna mtu amewahi kufa hapa kwa bunge juu ya njaa. Hakuna. Kila mtu akirudi nyumbani anakula. Ina maana sisi ndio lazy. Sisi ndio tuko lazy Mr. Speaker. Mimi saa hii naambia Mr. William Samoei Ruto, we fanya kazi. Hata kama utaweka unga ikuwe milioni 1, bora tu Wajaluo na Waluhya wanacheka na ile kabila ingine wanalea. Mimi uchumi kwangu iko sawa. Uchumi iko sawa. Mimi kwangu uchumi iko sawa. Mr. Speaker, as much as William Samoei Ruto hawezi ninyang'anya ugali yenye nishaweka kwa meza, uchumi iko sawa. Uchumi kwa sababu haija interfere na maneno yangu. Na pia umejua hii Kenya tukiangalia hao watu wa mlima Kenya unapata wanategemea sijui majani chai, sijui muguka, sijui miraa. Mr. Speaker, ati mtu analima miraa, anatoka kwa nyumba asubuhi anaenda kupanda miraa kwa shamba. Hiyo ni kitu mimi siwezi panda. Sisi Wajaluo sisi tumebarikiwa. Sisi ni watu ambaye hatulimi, hatufanyi nini. Chakula yetu iko kwa maji, omena na samaki. Na hizi na hatupei chakula. Mimi hata saa hii ati Rigathi Gachagua amechukua uongozi. Mimi si kesho natoka tu hapa, naenda nyumbani. Mimi niko tu na boat, mimi niko kazi. Kwa hivyo Mr. Speaker, ukitaka kujua wenye wamebarikiwa hii Kenya ni kabila ambayo inaitwa Wajaluo. Sisi hakuna kitu tunalima. Sisi ndo tunakula kama nini? Kama ndege. Jaluo alimi, Jaluo choki. Ni kazi tu ya kushika omena. Omena.